Na kwa mfano Guede amefunga kwenye mechi ya yes, kwanza Singida.
Coast. Yeah.
Sawa, mechi ya Singida ile amefunga goli 2. Mechi iliyofuata ilikuwa mechi ya dabi. Sio?
Ndio.
Ushindi wa 2-1, akafunga bao la pili ambalo lilikuwa ni bao la ushindi.
La ushindi.
Usimeelewa? Baada hapo ilifuata mechi ya JKT ambayo ilikuwa 0-0. Baada ya mechi ya JKT ikafuata mechi ya Coastal Union, akafunga bao pekee la ushindi. Usimeelewa? Baada ya mechi ya Coastal ni mechi ya jana ya Mashujaa. Joseph Guede pia anafunga bao pekee. Usimeelewa? Kwa hiyo unaweza kuangalia hizi pointi ambazo Young Africans wamezivuna hapa kutokana na mabao ya Joseph Guede, ndo hiko ambacho kamanda amekizungumza hapa na kutupa burudani, kwa sababu ninao wasiwasi mkubwa kwamba mechi zijazo za Young Africans zikapoteza mvuto, kwa sababu tayari utakuwa wameshatoa ubingwa, so inaweza kutokea tu automatically wachezaji wakaanza kuweka
Chini.
silaha chini, kwa sababu tayari hakuna kitu kingine cha wao.
Sasa kama wakiweka silaha chini afu ubingwa ushapatikana, hamna shida.
Ndo hayo maombi yangu nimepeleka kwamba waendelee kuwa serious, waendelee kupigana, waendelee kutupa burudani ili hapa mwishoni ligi isipooze, ligi iendelee kuwa na mvuto, kwa sababu wakati msimu unaanza tuliwategemea sana Simba, tuliwategemea Azam kwamba angalau watatupatia ile title race, zile mbio za ubingwa. Kwa mwishoni hapa kuwe kutamu, sio tofauti ya pointi 4.
Ndio.
Unajua ukiteleza mtu anakwenda juu, ukiteleza
Sasa unajua wakati mwingine Huruma, hilo jambo unaweza wewe unalitaka kuliko hata Simba na Azam mwenyewe.
Ongea kitu kikubwa sana. Maana mwisho wa siku Oruma ndo alizungumza kwamba anaipa nafasi Azam kuwa mabingwa. Azam Simba wa ligi kuu msimu huu.
kwa mabingwa wa nini?
Wewe hujawahi kuona kwa
Hapa
Simba.
mfano
Kwa mfano Guede amefunga kwenye mechi ya yes, kwanza Singida.
Coast. Yeah.
Sawa, mechi ya Singida ile amefunga goli 2 kwenye ushindi wa goli 3. Sio? Kafunga goli la kwanza afu akafunga na goli la 3 kuihakikishia Young Africans alama 3. Mechi ijayo, mechi iliyofuata ilikuwa mechi ya dabi. Sio?
Ndio.
Ushindi wa 2-1, akafunga bao la pili ambalo lilikuwa ni bao la ushindi.
La ushindi.
Usimeelewa? Baada hapo ilifuata mechi ya JKT ambayo ilikuwa 0-0. Baada ya mechi ya JKT ikafuata mechi ya Coastal Union, akafunga bao pekee la ushindi.
Nilikuwa walishinda magoli mawili. Alifunga Musonda na Guede.
Wapi?
Mechi ya Coast na Yanga ni 1-0, sawa.
1-0. Yes, 1-0. Bao akafunga Guede, bao pekee.
Peke yake.
Usimeelewa? Baada ya mechi ya Coastal ni mechi ya jana ya Mashujaa. Joseph Guede pia anafunga bao pekee. Usimeelewa? Kwa hiyo unaweza kuangalia hizi pointi ambazo Young Africans wamezivuna hapa kutokana na mabao ya Joseph Guede, ndo hiko ambacho kamanda amekizungumza hapa, na hayo magoli yamekuja for the fact kwamba kwenye mechi 3 mfululizo hapa za ligi Stephane Aziz Ki ambaye ni top scorer wa club hajafunga. So Joseph Guede yeye kama typical number 9 wa club ame step up, ameipa timu magoli ya muhimu.
Wapinzani wao wakubwa ambao ni Yanga, knowing udhaifu mkubwa wa Simba, they made sure kwamba Simba won't recover kutoka kwenye ile disaster, na ndio kitu tulichokiona mpaka mwishoni hapa. Na sasa Yanga amebakiza kuattain point 8 tu ili atoe ubingwa. Na mimi nitawakumbusha mapema, tunadhani hata kabla ya ile mechi ya 5-1 mimi nilizungumza kuhusiana na Yanga kuwa na nafasi ya 97% ya kutoa ubingwa. Watu walikuwa wanahisi labda kama tunazungumza kimasiara, although hatufanyi kipindi cha comedy, tunafanya kipindi cha michezo, lakini amekuja kutimia, na nikawapa Azam asilimia kubwa za kushinda nafasi ya pili, na nikasema Simba wao nafasi yao ni sawa, yani kwa mfano ligi ikiwa inaanza pale, nafasi ile ile ambayo Mashujaa walikuwa nayo ndio nafasi ambayo Simba walikuwa nayo. Tofauti tu ni kwamba Mashujaa watabato huku pia kufight relegation, Simba wao watakuwa juu huku, na yamekuja kutokea hatimaye.
Azam na Simba wanawania mshindi wa pili au wapo katika mbio za ubingwa? Wilson.
No?
Azam na Simba wanawania nafasi ya pili au wapo katika mbio za ubingwa?
Wanagombania nafasi ya pili.
Wanagombania nafasi ya pili.
Naam.
Kivipi wakati
Kwani nafasi ya pili ina incentive yoyote
yes.
Yes. Naam.
ambayo ni
Mzigo.
Mzigo wa kutosha upo, lakini wanashiriki mashindano ya kimataifa.
Mzigo unapata, Champions League unapata.
Champions League.
Yes.
Okay. Kwani Simba ikimaliza nafasi ya pili watashiriki Champions League?
Wakimaliza nafasi ya pili watashiriki ndio.
Hii taarifa kwamba mwakani kutakuwa na msimu ujao kutakuwa na African Football League na Champions League peke yake, nyie hamkuipata.
Si bado, yani hizo ni taarifa ambazo zipo
Hizo ni taarifa ambazo zipo, bado hazijathibitishwa rasmi na CAF.
kwamba kombe la shirikisho itaondoka, itabaki Champions League na African Football League.
Kwa sababu taarifa zilizopo hata wenyewe kule wajumbe wanatofautiana. Kuna ambao wanatamani kwamba Confederation iendelee na kuna ambao wengine wanatamani kuwepo tena mashindano mawili. Kwa hiyo bado official taarifa kutoka ndani ya shirikisho la soka barani Afrika CAF haijatoka rasmi kwamba labda msimu ujao Confederation haitakuwepo, itakuwa Champions League pamoja na AFL.
Kutupa burudani kwa sababu ninao wasiwasi mkubwa kwamba mechi zijazo za Young Africans zikapoteza mvuto, kwa sababu tayari utakuwa wameshatoa ubingwa, so inaweza kutokea tu automatically wachezaji wakaanza kuweka
Chini.
silaha chini, kwa sababu tayari hakuna kitu kingine cha wao.
Sasa kama wakiweka silaha chini afu ubingwa ushapatikana, hamna shida.
Ndo hayo maombi yangu nimepeleka kwamba waendelee kuwa serious, waendelee kupigana, waendelee kutupa burudani ili hapa mwishoni ligi isipooze, ligi iendelee kuwa na mvuto, kwa sababu wakati msimu unaanza tunategemea sana Simba, tunategemea Azam kwamba angalau watatupatia ile title race, zile mbio za ubingwa. Kwa mwishoni hapa kuwe kutamu, sio tofauti ya pointi 4.
Ndio.
Unajua ukiteleza mtu anakwenda juu, ukiteleza
Sasa unajua wakati mwingine Huruma, hilo jambo unaweza wewe unalitaka kuliko hata Simba na Azam mwenyewe.
Ongea kitu kikubwa sana. Maana mwisho wa siku Oruma ndo alizungumza kwamba anaipa nafasi Azam kuwa mabingwa. Azam Simba wa ligi kuu msimu huu.
kwa mabingwa wa nini? Simba.
Wewe hujawahi kuona kwa mfano
Hapa hapa
Simba.
wapinzani wao wakubwa ambao ni Yanga, knowing udhaifu mkubwa wa Simba, they made sure kwamba Simba won't recover kutoka kwenye ile disaster, na ndio kitu tulichokiona mpaka mwishoni hapa. Na sasa Yanga amebakiza kuattain point 8 tu ili atoe ubingwa. Na mimi nitawakumbusha mapema, tunadhani hata kabla ya ile mechi ya 5-1 mimi nilizungumza kuhusiana na Yanga kuwa na nafasi ya 97% ya kutoa ubingwa. Watu walikuwa wanahisi labda kama tunazungumza kimasiara, although hatufanyi kipindi cha comedy, tunafanya kipindi cha michezo, lakini amekuja kutimia na nikawapa Azam asilimia kubwa za kushinda nafasi ya pili, na nikasema Simba wao nafasi yao ni sawa, yani kwa mfano ligi ikiwa inaanza pale, nafasi ile ile ambayo Mashujaa walikuwa nayo ndio nafasi ambayo Simba walikuwa nayo. Tofauti tu ni kwamba hawa Mashujaa watabato huku pia kufight relegation, Simba wao watakuwa juu huku, na yamekuja kutokea hatimaye.
Kwa mfano Guede amefunga kwenye mechi ya yes, kwanza Singida.
Coast.
Sawa, mechi ya Singida ile amefunga goli 2 kwenye ushindi wa goli 3. Sio? Kafunga goli la kwanza afu akafunga na goli la tatu kuihakikishia Young Africans alama 3. Mechi ijayo, mechi iliyofuata ilikuwa mechi ya dabi. Sio?
Ndio.
Ushindi wa 2-1, akafunga bao la pili ambalo lilikuwa ni bao la ushindi.
La ushindi.
Usimeelewa? Baada hapo ilifuata mechi ya JKT ambayo ilikuwa bila bila. Baada ya mechi ya JKT ikafuata mechi ya Coastal Union, akafunga bao pekee la ushindi.
Nilikuwa walishinda magoli mawili. Alifunga Musonda na Guede.
Wapi?
Mechi ya Coast na Yanga ni 1-1, sawa.
1-1. Yes, 1-1. Bao akafunga Guede, bao pekee.
Peke yake.
Usimeelewa? Baada ya mechi ya Coastal ni mechi ya jana ya Mashujaa. Joseph Guede pia anafunga bao pekee. Usimeelewa? Kwa hiyo unaweza kuangalia hizi pointi ambazo Young Africans wamezivuna hapa kutokana na mabao ya Joseph Guede, ndo hiko ambacho kamanda amekizungumza hapa, na hayo magoli yamekuja for the fact kwamba kwenye mechi 3 mfululizo hapa za ligi Stephane Aziz Ki ambaye ni top scorer wa club hajafunga. So Joseph Guede yeye kama typical number 9 wa club ame step up, ameipa timu magoli ya muhimu.